Na kuna taarifa zingine hata maaskari pia na wenyewe walihusika kwa namna moja au nyingine. Kuna taarifa ambazo zinasema Aishi Manula naye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walijeruhiwa na walinzi wa uwanjani kule. Lakini sasa hivi Simba wanaenda kuwafungulia kesi CAF Al Ahly kutokana na zile vurugu ambazo wamezifanya. Na Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, ndo aliyezungumza kulithibitisha hilo akisema kwamba tayari taarifa wameshazitoa na hatua zimechukuliwa kwa sababu wamewasilisha kwenye vyombo vyenye mamlaka. Hiyo ni klabu imeamua kufikisha malalamiko yake sehemu rasmi. Turejee sasa kwa kina Muksin, mashabiki wa Simba ambao mnaelekea uwanjani. Wanasema an eye for an eye, eh? A tooth for a tooth.
To to to. Mwili kwa mwili. Tuishie hapo.
Tuishie hapo hapo. Nini mnajipanga kufanya? Au kipi lipi litakuwa ni jibu sahihi kwa mashabiki wa Simba?
Mashabiki Simba kufanya wasilipe ubaya kwa ubaya.
Yes, kukifanya. Eh?
Alex kata hicho.
Wasifanye ubaya ubwela na wasifanye ile revenge. Mimi siamini kama revenge kwenye mchezo zipo. Revenge kwenye mchezo zipo kwenye pitch. Mashabiki wa Simba wanachotakiwa kukifanya ni kwenda na kauli ya uongozi wao. Mimi naamini kwanza kauli ya CAF pia imetoka, kwa sababu hata rais wa CAF akisema kitu kwenye press ni kauli, hata kama sio ya kimaandishi. Kwa hiyo naamini CAF ameliona, na jana Motsepe aliliongelea hilo kwenye press kule Kenya.
Alisemaje Musa?
Alisema watachukua hatua za kinidhamu uchunguzi ukikamilika. Uchunguzi upo wazi, video zipo mpaka mtandaoni, zinaonekana makopo wanarushwa, wachezaji wa Simba wanapigwa, of which vile vitu mimi sio kwamba sikuvitegemea. Kwa Afrika nzima vile vitu vinaweza kutokea kwenye nchi yoyote. Tushai kushuhudia Mamelodi Sundowns wanawafanyia Al Ahly, tushai kushuhudia nchi za kaskazini zikifanya day in day out. Sishangai, lakini kitu ambacho bado naendelea kukisisitiza ni kwamba wale stewards wa uwanjani wapewe elimu. Stewards wa Ulaya ukiwaangalia namna wanavyowatreat mashabiki, huwezi kuamini kama yani yule ni steward na yule ni shabiki. Hampigi, anaamini ile ndo hela, si ndio? Kwa hiyo kwa nini kwa Afrika hicho kitu hakitaki kubadilika? Kwa nini askari wanaenda uwanjani? Na kama ni askari, kwa nini wanaenda uwanjani kama askari? Kwa nini wasiende kama stewards? Kwa nini nafikia hadi level sio shabiki anayepigwa, ni anayepigwa ni mchezaji, hata kama yuko jukwani, si ndio? Kwa hiyo naamini mpira wetu Afrika unatakiwa kutoka huko. Simba wamechukua hatua, wameandika, wamedocument vile vitu, wameattach na hata hizo videos na ushahidi mwingine wamepeleka CAF. Naamini CAF watatoa hukumu inayostahili. Na hukumu sikumbuki vipengele vizuri, lakini nakumbuka hukumu kubwa, hukumu ya chini zaidi ilikuwa ni fine kwa miaka iliyopita. Sasa hivi sijui kama kuna issue za kudisqualify huyo mpinzani, lakini sijui. Lakini wito wangu, kwa sababu ni mpira wa miguu na ni sehemu ya burudani, uwanjani kule kwa Mkapa wanaenda watu na familia zao na watoto wadogo, ni mtoko. Basi Simba wasiende kulipiza hivyo vitu kwa mashabiki wa Al Ahly Tripoli. Wasiende kuwafanyia ubaya. Ubaya ufanywe na wachezaji. Wachezaji wachukue kile kitendo cha Manula kupigwa, kile kitendo cha wao kuzomea na kurusha makopo kule Libya kama sehemu ya kurevenge na kuwaonesha kwamba huu ni mpira wa miguu, sio vita. Kwa hiyo kwa Mkapa kwanza watu wakajae, kuzomea wazomea, lakini wasishangilia, lakini usimguse mtu. Kwa hiyo naamini hicho ndo kitu pekee mashabiki wa Simba wanatakiwa kukifanya. Kama ingekuwa ni tunajipanga kwenda kulipiza, basi mpira wa miguu usingekuwa unachezwa tena kwenye nchi za watu vichaa kama Uturuki, hata kwa Waarabu, watu wangekuwa na uana kila siku.
Argentina.
Hatutakiwi kufika huko. Yes, Amerika Kusini karibia nchi zote hizo uaga zinakuwa na fujo. Sitaki kuamini kama mpira wa miguu unapaswa kwenda hivyo. Mpira ni mtoko, watu wengine tunaenda pale kuenjoy, sio kazi. Kwa hiyo Simba wasiende kulipiza. Sijui watahamasishana vipi, lakini wao wanatakiwa kuwapa lile deni wachezaji wawalipie.
Nina imani na Watanzania kwa sababu sisi sio watu wa vurugu vurugu.
Tunaga
Nina imani hiyo kwamba wataondoka salama.
labda zitoke kwa viongozi.
Lakini kuna kauli nimeisikia kwa huyo huyo kiongozi ni Ahmed Ally, nimemsikia leo asubuhi anasema kama wangenigusa mimi tu, nimeiona
Lakini
Kuta maiti nyingi za Libya
PMTV, ningeokota maiti nyingi. Unajua ile kauli yenyewe tu ni hamasa kwamba wengine wafanywe maiti.
itatambaa hiyo.
Umeona? Kwa hiyo sipendi mpira ufikie kwenye level hiyo. Sijui mimi ni shabiki wa namna gani, pengine labda naweza nikawa shabiki wa tofauti sana.
umewahi kukutana na situation yote ya uwanjani ambayo umeenda timu unayosupport wewe alafu ukawa attacked?
Hiyo hapo ni
Sijawahi, labda ndo kwa sababu nasema hivi.
Probably.
Kwa hiyo na wewe upo upande.
Sasa Ahmed Ally, umesikia Justa?
No, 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 no.
Ahmed Ally ni kiongozi.
Sijahalalisha. Ndio, mimi sijakataa.
Ina maana yeye kutoa kauli hiyo ina maana anachochea kwamba bwana tunapoenda huko Jumapili na sisi tujipange kivyovyote.
Nahamasisha ubaya ubwela.
Ni kama vile Ally Kamwe naye alivyoposti siku ile akasema kwamba yani mnarushiwa makopo tu mnaanza kulia. Akawa anaonyesha video ambazo walizokuwa kwenye kule Algeria, si ndio? Hiyo pia nayo haitakiwi. Yani
Pale mnahamasisha ujinga.
Yaani isionekane kama ni kitu cha kawaida.
sisi inabidi tutaniane kwenye swala la matokeo tu kwamba timu imeshindwa kuperform au timu imetolewa, ndo hapo watu wanatakiwa kwanza kufanyaje? Kwanza kuzomeana. Au utani ambao kuna post moja niliona, mtu mmoja aliposti akasemaje? Yaani Simba kwenye hii kesi ya Simba ushahidi wote unaonekana, lakini hii kesi angepewa Simon Patrick bado angefeli. Umeelewa? Kwa hiyo yani tusifikie kwenye huo utani. Yaani inabidi kwenye swala serious kama hilo lazima hatua fulani zifanyaje, zichukuliwe. Na kuna kitu kimoja, kwa mfano umeona hii issue ambayo imetokea kule, hakuna hata mwandishi mmoja wa kule Libya ambaye karipoti kuhusiana na kwamba Al Ahly wamefanyia vurugu Simba.
Ameripoti
Lakini ikitokea Tanzania Simba au Yanga wakawafanyia mashabiki wa timu pinzani,
Tanzania.
Wewe utafanyaje? Naanza na wewe, wewe utafanyaje?
Yeye mwenyewe ndo wale wale.
watu watakavyoripoti hili jambo
No, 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 naanza na wewe, wewe unafanyaje?
Wewe ungefanyaje?
inabidi tu wazalendo kwa
Kwamba
Unafanyaje?
pamoja tukemea mambo haya, tusianze kuwa tunarusha nje
we
Watu wanatafuta followers babu.
ya nchi.
Nyie. Hizi kauli unakutanga na zile kauli wanasema umeona sisi walivyotufanyia hivyo, alafu sisi wakija huku kwetu watapewa na maaskari wa walindwa, watapewa na escort, wapelekwe mpaka
Kila kitu,
Na ndo inavyotakiwa, ni haki
ndio
hoteli italindwa nini?
yao.
inavyotakiwa kweli. Ndio inavyotakiwa kweli.
Lakini najua unataka uweke neno lakini
Lakini mimi kuna muda reaction sio, yani yes.
revenge.
Yani mtu akikujia, okay, ngoja ninyamaze.
Mpira ungekuwa hivyo Justo, unafikiri
Ngoja ninyamaze.
Kwani kwa mfano Mamelodi walivyokuja hapa na Yanga walifanyiwa chochote kibaya?
Kilichopo nafsi yangu mmekijua.
hawajafanyiwa?
Lakini angalia wao walivyoenda kule.
Yeah.
Wanafika tu airport, kwanza walipewa basi bovu ambao limeenda tu kilomita kadhaa, basi likazima. Pale ilihitajika tena wachezaji watoke nje, wakae sehemu, waanze kushughulikia usafiri mwingine tena.
Wakiwa wapi?
Katikati ya safari
Katikati ya safari
Nchi gani?
Afrika Kusini.
South Africa.
Na
Alafu huku
Huku si tunafanya hisani, yani
jinsi ambavyo tunavyojua Afrika Kusini ni nchi ambayo ya matukio mengi, muda wote kinanuka.
muda wote kinanuka.
Watoe wachezaji nje ya basi wakae nje, usalama wao unahakikishia kwa asilimia ngapi pale?
Mimi nawaambia bwana, kuna wakati bwana, muda mwingine bwana unyonge mwingi na wenyewe mtu anachukulia poa.
Fitina muhimu, fitina muhimu, lakini sasa zisiwe zile za hadharani sasa.
lakini isiathiri uhai wa mtu.
Yaani kuna namna lazima tu mumtoe tu mtu mchezoni.
Lakini unajua mimi namuelewa Justa. Anataka ku revenge lakini anataka kutoka kwenye ule ubinadamu.
Mimi
Kitu ambacho sio sahihi. Umeona? Afu pia hichi hawa watu wanatuangalia sisi, hawa viongozi wetu. Wewe unavyoendelea kufanya hivyo na wewe ni mzuri, unawahamasisha.
Mimi sio kama nahamasisha, lakini mimi nimewahi ku experience. Ndio maana niliuliza kwanza.
Kwa hiyo take yako ni ipi?
Subiri kwanza.
Hem, nenda direct kwanza Justa. Take yako ni ipi?
Unataka kipi kifanyike?
Subiri kwanza.
Wewe unataka kipi kifanyike?
Subiri kwanza, itategemea umekujaje.
Sasa umeona sasa walishakuja wakuumiza, walishakupiga.
Inategemea. Sasa huku
Huko hawezi kuja kufanya fujo.
sasa ndo watulie kweli. Vurugu inawezekana, kuna muda wanakiamshaga wakiwa huku huku. Yaani unamuona kabisa huyu mtu yaani unamuona huyu anautaka huyu.
Nakumbuka mechi ya Azam na Al Akhdar, unaikumbuka? Huko huko Libya.
Yeah.
Nilipenda sana namna walivyokuwa wanashangilia uwanjani, mimi mwenyewe nilikuwa shabiki wao. Lakini baada ya mechi, lakini huko hawakulipiziwa, Azam akatoka kiroho safi. Kwa nini mpira usiwe vile?
Kwa nini sisi tu watu ndo wanatoka safi, alafu sisi kule ni kila siku shida?
Kwa mfano mimi nachokiamini, Manula hakuwa changanyikeni, alikuwa VIP.
Sehemu ya wachezaji.
Imagine. Imagine. Yaani sio tuseme hivi jamani, mimi sijui ilikuwa ni bahati mbaya, lakini niliwahi kutoka kufanya coverage ya timu ya taifa. It was the worst experience. Imagine mtu umekaa, ilikuwa nchi gani ile?
Nchi gani?
Burundi. Ilikuwa Burundi. The worst experience. Yani imagine watu mnatoka uwanjani, unaambiwa Si mmeshafanikiwa sasa, mmefika kwenye gari.